Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mtakatifu, wewe uliye mwema, wewe ni Baba, hatuna baba mwingine aliye kama wewe Jehova. Sante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako Baba, katikati ya kuipandia Tunduma FM. Baba, nami kupitia jina lako na kupitia uweza wako ninakuhitaji kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ujitukuze mwenyewe katikati ya mafundisho haya ambayo mwaminifu wanahitaji watu kujua na kujifunza namna ambavyo wanahitaji kwenda hasa katika kufahamu ufalme wako kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho tunahitaji kujua ni hasa kwenye habari ya kujifunza. Kwa hiyo ndani ya kujifunza ndiko ambako kunakupa matokeo sahihi ya namna ya kumjua Mungu. Kwa hiyo kama huwezi kujifunza ni kwamba lazima ukwame. Neno la leo, kichwa cha neno ni namna ya wokovu ulivyo mzuri kwa mwanadamu kibiblia. Namna ya wokovu ulivyo mzuri kwa mwanadamu kibiblia. Neno wokovu una matokeo mengi namna ambavyo unahitaji kujua. Kwa hiyo kama huwezi kujua, ina maana huwezi kufahamu neno wokovu. Kuna watu wengi wanapiga simu kwa ajili ya kujua wokovu, mwalimu manake nini. Kuna wengine wanapiga kuokoka ndo kuna maanisha kukoje, yani kukoje. Lakini nataka nikueleze juu ya habari ya wokovu manake nini. Ambaye hanifahamu ni Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namna ya wokovu ulivyo mzuri kwa mwanadamu kibiblia. Uokovu ni nini? Neno uokovu, ili tujue una maana yake nini juu ya uokovu. Lakini neno liko kwenye Warumi 10 ule mstari wa 9 na wa 10. Nataka nieleze habari ya uokovu. Warumi 10 ule mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alifufuka katika wafu, utaokoka. 10. Kwa maana moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine utauliza maana yake nini juu ya hicho ambacho kimeelekeza juu ya hii habari nayoisoma kwenye neno la Mungu kutoka Warumi 10 ule mstari wa 9 na wa 10. Kwa nini? Kwa sababu neno uokovu ukiingia kwako ni kwamba uokovu ndani yake unavunja hata mitandao yote ambayo saa nyingine imekaa kwako, saa nyingine mitandao ya dini, saa nyingine, kwa sababu uokovu hauna dini. Bwana Yesu asifiwe. Uokovu hauna dini. Kwa hiyo kama uokovu hauna dini, lazima ujue matokeo ya uokovu maana yake nini. Kwa nini? Kwa sababu inavunja vunja mitandao yote. Dini wanaweza akapanga utaratibu ambao namna ambavyo wanahitaji kwenda, lakini utaratibu wote wanaweza kaupanga kwa jinsi ya dini, lakini uokovu hauna dini, kwa sababu hauna cha kusema labda iko hivi nifuate hivi. Uokovu hauna dini. Kwa nini? Kwa sababu ukimkiri kwa kinywa chake, kwa kinywa chako unasema utaokoka. Ndipo ambapo unapoona wakina Paulo wakati wanaitwa Sauli, ni kwamba wao walikuwa wanatetea dini yao, lakini uokovu ulivyoingia kwake, ndiyo maana akaambiwa amuone mtu ambaye ndiye akamzae, akakiri kwa kinywa, ndipo ambapo atatokea kitu ambacho kinaitwa uokovu. Kwa hiyo bila hivyo, ina maana haiwezi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi wamekaa kanisani lakini hawajaokoka. Lakini kwenye kukaa kanisani, na maana hakukupi kwamba tayari umeokoka, kwa sababu lazima ukae kwenye matokeo ya uokovu.
Kwa hiyo usipookoka, ina maana utaishi maisha ambayo ulikuwa unaishi hata kabla hujaenda kanisani. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa tu na vile ambavyo wamekusisitiza wa dini kwamba dini yetu inahitaji na maana kukaa hivi, lakini ndani yake najaribu kukueleza kwamba uokovu hauna dini. Uokovu unavunja mipaka ya dini. Kwa hiyo ukivunja mipaka ya dini, hautaona kwamba huyu ni wa dini yangu ndo inahitaji kumwombea. Hautaona kwamba huyu ndo tunaabudu naye ndo inahitaji. Uokovu hauna dini, kwa sababu utakupa kitu ambacho unahitaji na maana kwenda hasa katika kutimiza kile cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua maana yake uokovu, ina maana utajua namna ambavyo unahitaji kuishi ndani ya uokovu, kwa sababu tutashuka huku chini ili ujue namna ambavyo nahitaji kulieleza hii neno la uokovu au kitu cha uokovu. Na mwingine anasema imekweje? Kwa sababu tu Yesu kuja hapa duniani hakuleta kitu kingine, hakuleta dini. Ndio maana alifika kwenye dini kubwa ambayo ilikuwepo Uyahudi kule, alafu akaanza kumwaga mwaga vile vitu. Kwa nini? Kwa sababu wale watu walikuwa na sali, lakini hawakupata neema ya kuokoka au hawakuokoka. Ndio maana alianza kuvuruga vuruga vyote ili tu aweze kupata kile ambacho anahitaji kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alivyoingia Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kuingia aliona hakuna. Ndio maana akasema nyumba ya baba yangu mumeifanya ni nyumba ya biashara. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya uokovu unatengeneza nidhamu. Na ni kwamba Yesu alicholeta duniani hakuleta kitu kingine. Alicholeta duniani alileta uokovu. Kwa hiyo ndani yako kama unaukataa uokovu, ina maana unakataa kitu kikubwa sana ambacho ndicho ambacho alicholeta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 24 ule mstari wa 13 unasoma na kueleza juu ya habari ya uokovu. Mathayo 24 ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo unapata kwenye neno la Mungu kwenye Biblia unapata neno linasema saa ya uokovu ni sasa. Kwa hiyo kama Biblia inaeleza juu ya habari ya saa ya uokovu ni sasa, kwa maana hii kwamba Mungu au Yesu anachotegemea kwa mwanadamu ni kuona akisimama kwenye saa ya uokovu ni sasa, kwa sababu haimaanishi kwamba vile ambavyo ukikaa kwa Mungu basi ina maana umeokoka, kwa sababu tusingepata neno la Mungu linalotueleza kwamba saa ya uokovu ni sasa. Kwa hiyo kama neno inasema saa ya uokovu ni sasa, ni kwamba kama uliokoka jana, leo umeuacha uokovu, ni kwamba hauwezi kuhesabiwa haki kwa sababu tayari umeuacha uokovu. Kwa hiyo neno wengine wanasema inakuweje mwalimu, namna ambavyo unahitaji kuishi kwamba kupo kuokoka duniani? Kupo kuokoka duniani, kupo. Ndiyo maana neno linasema saa ya uokovu ni sasa. Na ninataka nilinganisha na neno hili ambalo nimesoma Mathayo 24 ule mstari wa 13. Neno linasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kuvumilia ina maana ukivumilia kwenye uokovu. Kwa maana hii kwamba mwingine anasema kuokoka duniani hakupo. Hicho ni kitu ambacho ni mawazo ambayo yanakudanganya ndani yako, lakini ndani kwenye kuokoka duniani kupo. Ndiyo maana mambo ya uokovu yametajwa mengi sana kwenye Biblia. Haya nimechambua ni mambo machache. Ukisoma Marko inaeleza wazi, Marko 16 inaeleza wazi juu ya enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kila aaminie ataokoka. Kwa nini? Kwa sababu uokovu ina maana upo na unakuja kwako. Kama Unaukataa uokovu, huwezi kupata uokovu kwa sababu ndani yako Mungu anatengeneza matokeo mazuri ambayo uishi kwa jinsi ambavyo unamtegemea yeye. Kwa hiyo kama unamtegemea yeye, ghafla unakataa uokovu, ndio maana huwezi kupata huo uokovu. Kwa nini? Mwingine anasema hapa duniani huwezi kuokoka. Si kweli. Neno lisingesema saa ya uokovu ni sasa. Wakati imesema saa ya uokovu ni sasa, na neno linaeleza juu ya habari ya kuvumilia mpaka mwisho. 24, Mathayo 24:13. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa nini? Ukivumilia kwenye nini? Kwenye uokovu. Ndio maana nasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo uvumilie kwenye nini? Ni kwenye uokovu. Kwa hiyo kama huwezi kuvumilia, ina maana kutunza uokovu wako ambao umeupata ni kwamba huwezi kwenda mbinguni na wala huwezi kukaa kwenye uokovu. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana unakuta kuna watu wengi wanaokoka alafu wanaachana na uokovu tena. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ndivyo neno linavyoeleza. Na neno linaeleza, linasema saa ya uokovu ni sasa. Kwa maana hii kwamba hapo hapo ambapo upo ndipo ambapo uokovu unatakiwa kuwepo kwako. Kwa hiyo kama huwezi kuokoka, ndiyo maana unajishangaa matokeo ya maisha yako yanakuwa si mazuri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo kama Mungu ni kila kitu, lakini ndani yako wewe umeona umejikatia tamaa, ndani yake umeona ni kama haiwezekani. Unawezekana, na ndio maana nasema saa ya uokovu ni sasa. Na kwenye sasa ina maana atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa nini? Uvumilie kwenye uokovu. Kwa hiyo kama huwezi kuvumilia kwenye uokovu, huwezi kuenjoy kwenye habari ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na tutashuka huku chini ili ujue matokeo jinsi ambavyo unahitaji kuishi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kama unasali ni kwamba matokeo yako ni kwamba huwezi kwenda mbinguni wala huwezi kufaidi kile cha Mungu ambacho Mungu anakusudia kwako, kwa sababu hakuna mtu aliyeumbwa duniani kwa ajili ya shetani. Kila mmoja aliumbwa kwa ajili ya Mungu. Ndio maana Mungu alimuumba kwa ajili yake ili afanye mapenzi ya kwake. Kwa hiyo kama umeumbwa duniani alafu unamtumikia shetani, ni kwamba ni uchaguzi wako, kwa sababu neno linaeleza wapi, nasema chagueni hivi leo nani utakayemtumikia. Kwa hiyo kama huwezi kumtumikia Mungu, ni kwamba utamtumikia shetani, na shetani naye ana kazi zake ambazo anahitaji mtu ambaye anafanya kwake ili aweze kumpa mishahara yake au aweze kumpa kile ambacho anachomkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua sana, wewe ambaye unasali tu, nasema unasali tu, haikusaidii. Lazima uokoke. Kwa hiyo kama huwezi kuokoka, ina maana mazingira yako au matokeo yako yatakuwa si mazuri kwa jinsi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kama yatakuwa sio mazuri, lazima chukua tahadhari. Usijaribu kwamba mimi niko hivi, mimi niko hivi, maana uokovu hauna dini. Nimesema uokovu hauna dini, na ndio maana mwingine anasema mimi kwa sababu ni mzee wa kanisa basi nimeokoka. Haipo hiyo kwenye Biblia, haipo. Ukikiri kwa kinywa chako utaokoka, lakini neno inasema atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka. Lakini neno linaendelea linasema saa ya uokovu ni sasa. Kwa hiyo ukimwacha Mungu sasa, ni kwamba uokovu tayari huna uokovu. Kwa hiyo lazima katika maisha ya mwanadamu tunza kwenye habari ya uokovu, kwa sababu kichwa cha somo inasema namna ya uokovu ulivyo mzuri kwa mwanadamu kibiblia. Kwa hiyo kama hauwezi kupata uzuri huo uokovu, ina maana ni kwamba ndani yako unakuwa unaingizwa hasara. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kupata neno, unahitaji kupata neno. Neno likikaa kwako linaanza kugeuza vitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vyote hivi vinaongelea kwa mtu ambaye unahitaji kuokoka, lakini kama unataka tu kusali haikusaidii. Na ndio maana tuna watu wengi wako makanisani lakini wazinzi. Tuna watu wengi ambao wako makanisani lakini ndani yao ni kwamba ni wagonjwa. Kwa nini? Kwa sababu uzima hawana. Kwa nini? Kwa sababu wanapiga hesabu ni kama wao wanaweza kujipigania wao wenyewe. Lakini neno la Mungu linaeleza wazi kwamba lazima ujue saa ya uokovu ni sasa. Kama huwezi kuzingatia hicho, utajishangaa ukifanya kazi ya bure, ukifanya kazi ambayo na wewe unafunga na kazi zako ili uking'ang'ana kwamba uende unaenda kanisani, lakini ndani yako huna uokovu. Kwa hiyo kama huna uokovu, ina maana Mungu hawezi kujidhihirisha chochote. Kwa nini? Kwa sababu chochote utakachotamka hakina mshiko wala hakina mpaka kiambatanishwe na uokovu. Uokovu ndio kitu ambacho Yesu alichokileta. Kwa hiyo kama ndo alichokileta hapa duniani, ghafla wewe unabishia kwamba uokovu haupo. Ni kwamba lazima tengeneza maisha yako mazuri. Tengeneza maisha yako ya uokovu ili uweze kukaa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliyekuumba. Kama Mungu ndiye aliyekuumba, ndani yako unamkataa yeye aliyekuumba. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana. Na ndio maana hatujapenda namna ambavyo unahitaji kuwa. Ndio maana neno hili linakuja kwako kwamba saa ya uokovu ni sasa, na atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa nini? Kwa sababu ujue kuvumilia kwenye uokovu ndiko kwenye mafanikio. Ujue kuvumilia kwenye uokovu ndiko ambako kunaleta matunda, kuna kuletea matunda, kunamletea Mungu matunda ambayo alikuumba hapa duniani. Lakini bila hivyo utajishangaa ukichoshwa sana. Kwa nini? Kwa sababu nje ya uokovu hakuna maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha bila Yesu ni bure. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuseme kile ambacho unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima ujue haya matokeo. Yatakupa kitu kamili ambacho utatembea na Mungu, kwamba namna ambavyo Mungu alivyokukusudia kuwepo hapa duniani. Lakini bila hivyo, ina maana hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea kwako. Mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kukufundisha msikilizaji wangu wa Tunduma FM ili ujue uokovu ni nini, ili ujue hivyo vitu vinavyokusibu na vinavyokusumbua maana yake nini, vinakuondolea nini, vinakuondolea kitu kikubwa ambacho huwezi kukipata, lakini ukikaa kwenye uokovu kitakuletea kitu kamili ambacho kinakuletea matokeo mazuri, namna ambavyo unahitaji kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema kwa nini inakuwa inawezekana hii? Lakini Yeremia 32 ule mstari wa 27. Yeremia 32 ule mstari wa 27. Kabla ya Yeremia 32, lakini nisome Waibrania 9 ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Waibrania 9 ule mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kwanza kuombea mtu aliyekufa. Usijaribu kwanza kuombea kwamba atoke huku ili aingie huku. Ni kitu ambacho kinakataa kwenye Biblia, inakataa kwenye Waibrania. Kwa hiyo kama inakataa, ni kwamba neno linasema kama umeshindwa kutengeneza maisha yako wakati wewe uko hai unajitambua, ni kwamba Biblia inatueleza Waibrania 9:27 inasema ni kama vile watu walivyowekewa kufa ni mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ambaye hajui ni juu ya yule tajiri na yule Lazaro. Kitu kilichotokea ni kwamba tajiri alikufa. Ile Luka 16, ile Luka 16, 19 ule mstari wa 19, Luka 19 ule mstari wa 16, neno la Mungu Kama sikosei, hapo linaeleza wazi, linasema yule tajiri alikufa, akafa, akazikwa, lakini yule Lazaro alichukuliwa na kuwekwa kifuani pa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kufa ni kwamba kuna maisha mengine yanayoendelea, na ni ngumu sana kujua haya matokeo. Lakini kwenye uokovu, ukibeba uokovu, ni kwamba baada ya kufa ni kwamba kuna sehemu ya kuelekea. Maana duniani kuna njia mbili ambazo kwenda jehanamu na kwenda kwenye njia ya uzima wa milele. Kwa hiyo kama ukifa ndani ya dhambi, kama yule tajiri alivyokufa, na akatuma maombi yake yule tajiri kwamba anaomba ili akamwambie ndugu zao habari hizi, ili na wao ndugu zao waokoke. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linavyoeleza. Sasa wakati anamwambia yule Ibrahim kwamba mtumeni Lazaro akawaambie duniani juu ya habari ya kilichonikuta huku, kwamba ninatamani huku niliko wasije wakaja ndugu zake, kwa sababu alichagua ndugu zake watano ili wasije kwake kule. Kwa nini? Kwa sababu aliona kule kuna mateso, aliona kule kuna shida, aliona kule hakuna kutubu tena, aliona kule shida anayoipata ni shida ambayo si ya kawaida, ni shida ambayo ni kubwa sana, ambayo kwa jinsi ya kawaida aliona ndugu zake wasije wakaja kule, na alikuwa na wivu mzuri. Cheki Ibrahim alivyomjibu. Ibrahim akasema kama atashindwa kuwasikia wakina Musa walioko huko duniani, ni kwamba hata mtatoke kwa wafu ataende kule bado hawawezi kusikia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ina maana pana shida. Hiyo neno unaisoma kwenye Luka 16 ule mstari wa 19 unakuendelea mpaka mwisho, utapata hiyo habari kamili. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kufa kuna maisha mengine, na ndio maana neno inasema baada ya kufa ni hukumu, na kufa mwanadamu amewekewa mara moja. Kwa hiyo baada ya kufa ni hukumu, kwa maana hii kwamba utajua uko wapi. Kwa hiyo maisha haya yanahitaji kutengeneza, yanahitaji kukaa vizuri na Mungu, ili Mungu aweze kudhihirika kwako, ili Mungu awepo, awe ndiye mgeni wako hata siku ya kufa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ndani yako unagoma, ina maana unagoma kuokoka, unagoma kitu kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kujidhihirisha kwa vyovyote, kwa sababu ndani yake amekuwekea uchaguzi. Ndio maana shetani aliamua kuchagua kuwa nje ya Mungu, na ndio maana zile tabia zake amezipandikiza kwa watu wengi ambao wanajiamini kama ni watumishi, lakini ndani yao hawajaokoka. Kwa sababu Paulo alikuwa ni mtumishi ambaye kazi yake aliyokuwa anaifanya, alikuwa anaifanya kazi ya kulipendezesha kanisa lake. Ndio maana nimekuambia kwenye kuokoka hakuna dini, kwa sababu kutavunja mapazia ya dini ili tu uweze kumdhihirisha yeye. Kwa sababu Mungu, Yesu alikuja, hakuja na dini. Yesu alikuja ili watu waweze kuokoka. Kwa hiyo kama hujaokoka, na kusii katika jina la Yesu uende uokoke kwenye kanisa lolote ambalo unaona linazungumza habari ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi kuokoka, ni kwamba ni shida sana ambayo huwezi kupata kitu ambacho Mungu anahitaji kujidhihirisha kwako, ili kwamba hata wakikuona waseme kweli ni Mungu. Kwa hiyo kama wakikuona wakisema kweli ni Mungu, itakupa matokeo sahihi ambayo unahitaji kuishi kwenye maisha ya ushindi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa ukikataa kuokoka na ukakataa maisha ya Mungu, na Mungu hakulazimishi. Ndio maana watu wameamua kukimbilia makanisani, lakini hawataki kuokoka.
Wengine wameamua kuhama makanisa wakijua kwamba labda humu Mungu hayupo, kwa sababu Mungu anategemea wewe jinsi ambavyo umeokoka. Kama hujaokoka unaweza ukatembea makanisa hata 30, unaweza ukatembea hata makanisa 20, unaweza ukatembea, lakini shida haipo kwenye kanisa, shida haipo kwenye jengo, shida haiko kwenye kitu, shida iko kwako wewe ambaye unahitaji kuokoka. Kwa hiyo kama huhitaji kuokoka ni kwamba utaishi maisha ya utumwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji mtu wake aishi kwa maisha ambayo amempangia yeye. Kwa hiyo kama unafanya michepuko, ndiyo maana Mungu hawezi kudhihirika, kwa sababu ndani yako umejaa michepuko, ndani yako umejaa kutokumwamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kinachokusumbua ni uokovu. Kwa hiyo lazima mtafute mtu aliyeokoka, mtafute mchungaji, mtafute wainjilisti, tafuteni watu waliookoka ili waweze kukusaidia, iwe kwenye YouTube Ebeneza TV, iwe kwenye redio Tunduma FM. Lazima ufike mahali ujue haya matokeo, kwa jinsi ambavyo tunaleta mafundisho haya ili yaweze kukusaidia wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kwa nini? Yaweze kukuletea matokeo mazuri ili Mungu aweze kujidhihirisha kwako. Lakini bila hivyo Mungu hawezi kujidhihirisha kwako, kwa sababu Mungu yeye ni Mungu ambaye hakuna mwingine aliye kama yeye. Mungu yeye ni zaidi ya chochote unachoona hapa duniani, kwa sababu yeye aliumba mbingu bila nguzo, aliumba kila chochote kinachoonekana na kisichoonekana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo mwenye uhakika, na ndio maana mtu akikaa kwa Mungu akiwa ameokoka, akiwa ndani yake anamtukuza Mungu, lazima atakuwa na matokeo ya kujiamini sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kujibu maswali yako. Mungu yuko tayari kujibu kile ambacho naomba. Mwingine umejawa kila siku ni magonjwa, kila siku napata shida ambazo hazikuletei matokeo, lakini shida haiko kwenye nani chochote. Shida iko ni kwako wewe kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini bila hivyo, ina maana matokeo yako utayumba sana na utapata shida sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukusikiliza, lakini kama yuko tayari kukusikiliza alafu wewe hutaki, ni hasara kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 32 ule mstari wa 27. Yeremia 32 ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kuna watu wanajua kwamba Mungu hawezi kuweza. Lakini Yeremia 32:27 mstari wa 27 inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa maana hii kwamba yeye Mungu kwake hakuna jambo gumu kwake asiloliweza, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ndiye aliyekuumba wewe. Yeye ndiye aliyeumba mume wako huyo. Yeye ndiye aliyekuumba wewe mwanamke. Yeye ndiye aliyeumba kila kinachoonekana. Yeye ndiye aliyeumba watoto wako. Yeye ndiye aliyeumba baba yako na mama yako. Yeye ndiye aliyeumba mume wako na mke wako. Ndiye yeye aliyeumba. Kwa hiyo kama ameumba, anathibitisha hapa kwamba je, kuna neno gumu gani lolote nisiloliweza? Kuna jambo gani gumu ambalo siliwezi? Kwa hiyo yeye anathibitisha kwamba anaweza kila kitu. Kwa hiyo kama anaweza kila kitu, alafu ndani yako umejikatia tamaa, si jambo jema, kwa sababu Mungu anasema yeye anaweza kila kitu. Kwa hiyo kama anaweza kila kitu, hapa angepunguza, angesema kuna hiki siwezi, kuna hiki siwezi, lakini amesema anaweza kila kitu. Kwa hiyo kama anaweza kila kitu, umekwama wewe kwenye nini? Umekwama kwenye uchumi wako, lazima mtafute Mungu. Umekwama kwenye kufikiri kwako, lazima mtafute Mungu. Umekwama kwenye mambo yako, kwenye utumishi wako, lazima mtafute Mungu. Kwa hiyo kama hujaokoka, ina maana hizi connection hazikuhusu. Lazima zinatafuta watu ambao waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Lakini kama hujampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaendelea kuishi maisha ya shida, utaendelea kuishi maisha ambayo si mazuri. Tunakuletea mafundisho haya ili ndani yako uweze kubadilika, uweze kujua namna ambavyo unahitaji kuishi, namna ambavyo unahitaji kumtegemea Mungu muda wote, kwa sababu Mungu yeye ni Alfa, Mungu yeye ni Omega. Kama ni Alfa na Omega, wewe unakimbilia wapi? Yeye ni mwanzo, lakini pia ni mwisho. Lazima Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ndo maana nakuletea mafundisho haya ili uweze kutambua, ili uweze kujua maana yake nini juu ya habari ya uokovu. Kwa hiyo uokovu unakupa matokeo sahihi ambayo unaenda kufanya kitu ambacho Mungu alichokusudia kukaa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatafuta uchumi, unaenda kutafuta kwa waganga. Mganga mwenyewe kila kitu amewekewa na waganga na Mungu. Kila kitu ambacho alivyo vile kutoka utosi mpaka unyayo ni Mungu amemuumba. Kwa hiyo atakuwa na majibu gani? Ndiyo maana mwingine anakimbia anasema kwa sababu ni fedha zangu ziniokoe, labda niende nikatibiwe Marekani. Anafika Marekani anakuta bado watu wanakufa. Mwingine anafika anasema basi ninaenda na hela zangu, ninaenda India ili nikatibiwe India au BBC Uingereza, lakini anakuta kwenye hospitali bado watu wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima jichunguze kwenye moyo wako, jichunguze vile ambavyo unahitaji kufikiri na kujua maana yake nini juu ya uokovu. Ukikaa kwenye uokovu, umekaa kwenye ushindi ambao hakuna ushindi mkubwa, hakuna maamuzi makubwa ambayo ukaamua kuokoka. Ni maamuzi ambayo ni sahihi kuliko maamuzi yako yoyote duniani, kwa sababu ni maamuzi ambayo yanakupa matokeo sahihi. Kwa hiyo kama yanakupa matokeo sahihi, lazima ujue. Na ndio maana unakuta wamejenga mahospitali makubwa Marekani, wamejenga mahospitali makubwa Uingereza, wamejenga mahospitali makubwa India, wamejenga mahospitali makubwa dunia nzima. Lakini wamejenga hospitali, lakini wameweka na mochwari kwamba kuna pamwisho ambaye anayetema pamwisho, hata kama ni hela zako nakuta hazikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Anayeweza kukusaidia ni Mungu peke yake. Hata fedha haziwezi kukusaidia, hata mganga hawezi kukusaidia. Kwa hiyo kama hata mganga hawezi kusaidia, hata fedha zako haziwezi kusaidia. Hatuseme nakusanya fedha zote ninaleta huku, lakini bado Mungu yeye ndiye anayeweza kusema uondoke, anayeweza kusema uwepo. Kwa hiyo lazima ukae wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM kutambua haya mambo. Ukitambua haya mambo yatakupa matokeo sahihi, ili tu kwamba ujue yule tajiri alivyomwita yule akamwambia, bora ukawaambie ndugu zangu watano. Biblia haijaeleza ndugu zake walikuwa ni nani, lakini naamini na maana walikuwa ni watu wa jirani. Saa nyingine alikuwa mke wake, saa nyingine alikuwa ni baba yake, saa nyingine alikuwa ni mama yake, saa nyingine walikuwa wadogo zake, saa nyingine walikuwa ni watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu alichagua watano ili wasije kwake. Hebu fanya maamuzi sahihi ambayo amua kuokoka. Ukishaokoka ina maana itakuletea matokeo mazuri na utaishi maisha yako ya ushindi kwa jinsi ambavyo Mungu amekusudia kuishi hapa duniani. Lakini bila hivyo lazima utakwama, wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima utakwama. Kaa makini ili ujue namna ambavyo unahitaji kukaa kwa Mungu. Mungu anaeleza kwenye Yeremia 32 ule mstari wa 27, anasema, je, kuna jambo gumu gani nisiloliweza? Kwa hiyo kila kitu ambacho wewe umesema hawezi, Mungu amesema anaweza. Kwenye Yeremia 32 ule mstari wa 27. Kwa hiyo kama anaweza, wewe unabishana na maandiko, unabishana na sauti ya Mungu ambayo iko inaeleza juu ya habari ya hakuna jambo gumu yeye asiloliweza. Kama hakuna jambo gumu asiloliweza, wewe usijaribu kwamba hili hawezi. Mungu anaweza kila kitu, na Mungu yeye ndiye aliyekuumba, na Mungu yeye ndiye anayejua, na Mungu yeye ndiye mwenye uweza wote. Lakini Ibrahim akamjibu Akamwambia yule tajiri kwamba haya maisha mengine haiwezekani. Kama atashindwa kuwasikiliza walioko huko duniani, ina maana nisijaribu hata kumtuma huyu Lazaro kwamba aende duniani ili akawashuhudia hao ndugu zako ambao unakataa wasije kwako. Kwao ni maisha magumu sana. Umewahi fikiri umekaa hapo unasikiliza Tunduma FM, redio ya Tunduma FM. Umewahi fikiri unasikiliza hapo, lakini waliokufa katika dhambi kwenye ukoo wako wanakuombea usiende, usiende huku, usije kwao waliko, maana kuna mateso. Umewahi fikiri wanakuombea, wanaomba kule kwamba wasije wakaja huku, lakini wewe unang'ang'ana unasema ninaenda. Kwa sababu nini? Kwa sababu waliokufa katika dhambi kwenye ukoo wako wanakukataza ili usiende huku. Wanatuma maombi ili watu usiwafuate waliko, maana kule wanateseka. Kwa hiyo lazima ukae ukijua namna ambavyo unahitaji kukaa kwenye maisha ya ushindi, kwenye maisha ya wokovu. Lakini bila hivyo, ina maana utajishangaa maisha yako yakiwa ni ya kubabaisha sana, maisha yako yakiwa yanakuletea shida sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka watu ambao wamemwishia yeye, anataka watu ambao wamemtafuta yeye, wamempa maisha yao kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hajui jina langu, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu ukitaka kuuliza, kupata ushauri, au unahitaji kuokoka, au unahitaji, nitakusomea mpaka kwenye redio, nitakusomea. Kwa nini? Kwa sababu nitakuongoza sala ya toba na kukuongoza na kukupa maelekezo ili uende kwenye kanisa ambalo unahitaji kwenda, ili tu wanalotangaza habari ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia Ebeneza Mwaigaga, namba yangu ya simu kwa msaada zaidi, unaweza ukaandika message, unaweza ukapiga simu 0753 697 281, 0753 697 281. Huo ni kwa msaada zaidi ambao unaweza ukawasiliana nami. Mwaminifu, tumaini langu, mfalme mwema. Asante Baba kwa ajili ya neno lako ambalo Baba umeachilia katikati ya kanisa lako. Baba, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Asante kwa ajili ya uzuri wako na uwezesho wako Bwana. Baba, wajalie watumishi wako hawa ambao Baba wanagoma kuokoka wakijua ni maisha mengine, lakini kumbe maisha hayo ndiyo ambayo Baba unahitaji ndani ya watu, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaalika uwezesho wako, kila roho ambazo zinawakataza juu ya kuokoka, hizo mioyo ya jiwe ambayo imebeba ndani yao, Baba ninavunja na kuharibu na kuteketeza Baba, isipate nafasi. Naalika moyo wa nyama ambao Baba ni moyo wa kulikubali neno lako na kuokoka, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakabidhi mikononi mwako, utawale mwaminifu na kumiliki tumaini letu Bwana. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Adonai, niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, kupitia jina lipitalo majina yote. Baba, narudisha utukufu na heshima. Wajalie watumishi wako hawa, wajalie kila mmoja mmoja anayesikiliza redio ili aweze kuchukua hatua. Msikilize Bwana wa Tunduma FM Baba, na mtazamaji wangu kwenye YouTube wa Ebeneza TV, Baba muwezeshe ili aweze kujua kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza wako. Tawala Baba na kumiliki tumaini letu Bwana, kupitia jina lipitalo majina yote. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni kwako, mwaminifu liye mwema, kwa jina la Yesu, amen.